Ni Ijumaa nzuri kabisa tarehe 9 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club ni rekodi tu Misri. Mtibwa Azam FC patachimbika leo katika michuano ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine nasema serikali yaipa Yanga TFF siku 4 kumalizana. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Al Ahly kazi iendelee. Yatamba iko tayari kukamilisha kibarua kilichowapeleka na kuweka rekodi. Yanga KMC muda utaamua. Dembele achomoa kusajiliwa United. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Al Ahly kulinda heshima. Azam Mtibwa mechi ya kisasi. Na ligi yarejea kwa sare. Kardashian aingia kwenye orodha ya mabilionea. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Bilioni 1.5 kuwanufaisha wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuendeleza ubabe kwa Al Ahly leo, wataka kuandika rekodi mpya kwa mafarao. Ubabe watawala mechi ya Yanga KMC. COVID-19 yaahirisha French Open. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuwashangaza Waarabu leo. 13 idadi ya pointi ilizokuwa nazo Simba katika kundi A ligi ya mabingwa Afrika. Maskini Carlinhos amekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club TFF uso kwa uso. Masanja mkandamizaji kumuunga mkono Rais Samia. KMC yachangazia vita Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema bilioni 1 kunufaisha wasanii, asema Bashungwa. FIFA yaifungia Chadi kimataifa. Na habari nyingine nasema Yanga yakataa kubebwa kimataifa. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mapema tu. Msimbazi yapiga mkwara Al Ahly pressure. Gomes yasema utamu zaidi unakuja. Kwa Fiston na Saido mtaumbuka. Mabao yampa mzuka striker. Mabosi wakimbilia wizarani. Na habari nyingine nasema Ole amaliza utata United. Ligi Kuu Bara leo Ijumaa, Azam FC versus Mtibwa Sugar saa 1 kamili usiku Azam Complex. Na ukurasa wa mwisho katika gazeti mapambo na habari kubwa inasema aondoke Mbappe aumwa sikio dili la usajili. Tierney aipa pigo zito Arsenal. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inasema tunawazingua, rekodi mpya kuandikwa Misri, mnyama kumuua Al Ahly back to back. Chama Luis waongezewa ulinzi Misri. Badra afichua jeuri ya Simba CAF. Na habari nyingine nasema uchambuzi, hii ni Simba bora ya wakati wote. Ilivyo sura ya Paula wa Kajala kwenye mguu wa Chama namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na CAF leo Ijumaa saa 4 kamili usiku ni Simba versus Al Ahly. Zamalek watia mkono mechi ya Simba, fitna zitawala, uwanja wabadilishwa. Yanga Sports Club yagomea mbeleko ya Simba, wafunguka watoa tamko zito. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.